Wafu nawe utaokoka. Haleluya, haleluya. Kuna askari mmoja alikuwa anamuuliza mtumishi wa Mungu Paulo, akawa anasema nifanye nini nipate kuokoka? Paulo akamwambia neno moja tu, akamwambia muamini Bwana Yesu nao utaokoka. Tunaokolewa kutoka wapi? Kutoka kwenye dhambi, adhabu ya dhambi, nguvu ya dhambi na mamlaka ya shetani. Na ndio maana alituokoa, alitukomboa, alitutoa kwenye nguvu ya giza, akatuleta kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Jioni ya leo anasema ukiniamini narejesha, ukiniamini nafuta dhambi, ukiniamini naokoa, ukiniamini nabadilisha, nabadilisha yote ambayo shetani aliyefanya kwenye maisha yako. Tazama, mwana wa Adamu amefunuliwa avunje kazi ambazo Ibilisi amekutendea. Amekutenda mabaya, amekutenda mabaya. Yuko Yesu jioni ya leo atakutenda mema. Anasema njoni, anasema njoni, anabisha mlangoni, kwenye mlango wa moyo. Anasema mtu akifungua mlango wake wa moyo, nitaingia ndani yake, nitafanya makao, nitakula pamoja naye. Praise, unaweza kupanda hapa juu. Nitakula pamoja naye naye atakula pamoja na mimi. Yuko Yesu ambaye jioni ya leo nimemsema hapa, alikufa kwa ajili yako, alizikwa kwa ajili yako ili aweze kukukomboa. Yaani ni kubakia kwenye dhambi wakati yuko Yesu ambaye alichukua mzigo wako. Na ndio maana nasema mtwikeni Bwana fadhaa zenu zote, maana yuko aliyefia dhambi, yuko aliyeteswa kwa ajili yako. Haweza kurejesha, haweza kusamehe, haweza kukomboa, haweza kurejesha amani ambayo haikuwepo kwa muda wa miaka mingi. Na ndio maana Yesu alipokutana na watu akasema, wataka nikutendee nini? Wataka kuokoka? Wataka kukombolewa? Amini katika damu ya Yesu, amini katika msalaba wake. Huu msalaba, kwa maana neno msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, kwa wanaokolewa ni nguvu ya Bwana. Ukitaja msalaba, giza linatokea. Ukitaja msalaba, hakuna chochote ambacho ni nguvu ya giza kinabakia. Alikutafuta pale Kalvari, akakutua na mizigo. Msalaba ndio asili ya mema. Alitua mzigo hapo. Msalaba ndio asili ya mema. Msalaba ndio asili ya mema. Msalaba ndio asili ya mema. Yeyote aliye na mzigo hawezi kutua. Jioni ya leo nakutangazia ya kwamba msamaha upo, wokovu upo na uhuru upo. Uko kwenye msalaba ndio asili ya mema. Haya tulitembea tukilemewa na dhambi, lakini tumejua ya kwamba msalaba upo. Makutano wote tusogee hapa mbele. Simame sana tusogee. Yesu. Makutano wote sogea Asante kwa sababu ya mikono hii ambayo Bwana jioni ya leo tumeinua mbele zako. Asante kwa sababu ya watoto wako. Ninaomba sasa neema yako juu ya makutano. Ninaomba neema yako juu ya watoto wako Bwana. Ninaomba neema yako juu ya watoto wako Jehova Jireh. Asante kwa sababu uko Bwana. Ukiwa umenyoosha mikono yako juu, unasema ya kwamba sasa ninamhitaji Bwana Yesu. Ninamhitaji Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bakiza mkono wako juu, bakiza mkono wako juu. Wewe ambaye unamhitaji Mungu, unasema kwamba ninamhitaji Bwana, ninamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bakiza mkono wako juu. Na watendakazi, naomba mnisaidie kwa watu ambao wamenyoosha mikono yao juu. Wala usishushe, mtu wa Mungu, nyoosha juu hivyo hivyo. Liko jambo la ajabu ambalo Bwana anaenda kufanya kwako jioni ya leo. Naomba watendakazi mnisaidie kuwasogeza watu hao wa muhimu juu. Wasogeze sana. Asante bibi zangu, asante kijana mwenzangu. Usiogope, liko jambo Mungu anaenda kufanya kwako. Usiogope, wewe sogea mbele, usiogope. Usiwasukume, wasogeze tu hapa mbele. Wasogeze, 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 wasogeze. Usiogope. Endelea kuinua mkono wako juu. Wewe ni mtu wa muhimu na wa thamani sana machoni pa Mungu. Mkono juu ya watu hawa ambao wamesogea hapa mbele.
Na wewe ambaye unasema niko tayari kuokoka, kwa maana uko tayari kumkubali Yesu awe Bwana wako. Umechoka na mabwana wengine, unataka Yesu ndiye awe Bwana wako. Utanifuatisha maneno haya utakapoyasema kwa imani.
Naomba mumsaidie simu huyo dada mtendakazi, pokeeni simu hiyo. Usiogope, utaipata.
Huyu Yesu tuliyemsema hapa ataingia ndani yako, atafanya makao ndani yako, atakubadilisha kuwa kiumbe kipya, kuwa mtu mwingine. Ya kale yote atakuwa amepita na sasa atakuwa yako mapya. Utanifuatisha maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako ya kwamba ulikuja ukafa kwa ajili ya dhambi zangu, ukateswa kwa ajili ya maovu yangu, ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka.
Yes.
Siku ya leo yu hai, nimekubali kukuamini uwe Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu.
Uhai, nimekubali na Mwokozi wa maisha yangu, namkataa shetani na kazi zake zote.
Namkataa shetani na kazi zake zote. Nimeamua kukufuata Yesu.
Nimeamua kufuata Yesu.
Kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo niko huru.
Kuanzia leo niko huru.
Kuanzia leo ni kiumbe kipya.
Kuanzia leo kiumbe kipya.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wa Mungu.
Kuanzia leo mimi mtoto wa Mungu.
Ya kale yamepita na sasa amekuwa mapya.
Ya kale sasa amekuwa mapya.
Nitaomba tuombee watumishi wa Mungu, tuombe kwa ajili ya watu waliompokea Yesu Kristo, baadaye nitatoa maelekezo mengine.
Naomba wachungaji, baba zetu wachungaji, mkatuongoze hapo na watumishi wa Mungu na timu ya Mungu, tuweke mikono juu ya watu hawa sasa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu.